Bwana mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mohamed Dewji inaelezwa ya kwamba amepokea barua kutoka kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye anakitumikia kikosi cha wananchi Young Africans kwa sasa hivi. Mwamba Lusaka ameiandikia barua Simba na moja kwa moja imekwenda kwa mwekezaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia rais wa heshima wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa sasa hivi Mohamed Dewji. Kubwa zaidi inaelezwa ni kuangalia namna ya uwezekano ya yeye kurejeshwa tena katika kikosi cha Simba. Bwana Mwamba Lusaka inaelezwa kaiandikia barua Simba Sports Club, anataka kurudi nyumbani.
Kwa maombi ambayo ameomba si maombi mabaya sana, kwa sababu ukiangalia ni kweli anastahili kupata heshima katika klabu ambayo ameifanyia mafanikio makubwa zaidi kuliko klabu ambayo alikuwa nayo sasa. Anatafuta yeye mafanikio na jina, lakini tukizungumzia Chama wa Simba ni Chama ambaye aliimbwa sana muda huo na alitamba na ameleta heshima pia ya soka. Nadhani yeye ni mmoja kati amechangia kuipandisha ligi. Yeye pia jina lake limeimbwa, lakini wamemfahamu vilabu vingi mpaka kwenda kutimkia hadi Berkane, na maana ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo mimi sijaona ubaya wowote, tuache maamuzi na mwenyekiti wa mkurugenzi watatoa jibu gani kwa Chama, lakini Chama ni mchezaji mzuri sana, anapaswa kupata heshima hiyo ndani ya Simba. Tulimuona katika siku ya Simba Day akupewa heshima, lakini kuna wachezaji wengine walipewa heshima. Kwa hiyo yeye naye anapaswa kupewa heshima tena kubwa zaidi, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye amepata mafanikio zaidi toka alivyochukuliwa na kusajiliwa na Hans Poppe, baada alikuwa ni scouting wao. Alimleta na ameleta mafanikio makubwa ndani ya Simba, na wana Simba na mashabiki wa Simba wamemkubali kwamba huyu ni mchezaji, ni kweli ametubeba na ameweza kutufikisha sehemu fulani. Heshima yake itakuwa na itaendelea kubaki. Kwa hiyo aendelee tu, amfikirie afu tuone mambo atakuwaje, jibu itakuwaje.
Mwamba Lusaka, maneno mengi ambayo kwa sasa hivi yanaelezwa ya kwamba hana furaha katika timu ya wananchi Young Africans. Ameona isiwe tabu. Umeona juzi moja kati ya wanakuambia kwamba wadhamini waliowahi kuidhamini Simba, Azim Dewji kwa upande wake alifunguka uondokaji wa Chama ndani ya Simba. Azim Dewji alisema kwamba alichokifanya Chama kwa namna moja ama nyingine kinaweza ikawa sahihi ama sio sahihi kuondoka ndani ya Simba. Anakwambia kwamba Chama ameangalia zaidi kupata pesa, lakini hajui ya kwamba kwa muda ambao ameshacheza mchezo wa mpira wa miguu tayari ameshapata pesa nyingi sana. Yaani tayari fedha aliyopata ilikuwa inatosha kusema hapa kwenye fedha panatosha, sasa hivi natakiwa nitafute heshima ndani ya Simba. Sasa hivi ukiangalia Chama kwenda Yanga, heshima yake ameipoteza.
Kabisa heshima imepotea, lakini kwa wana Simba bado walikuwa wanaumia kuondoka kwa Chama na watu walikuwa waamini. Imepita kama mwezi hivi ndio walivyoona anacheza sasa, wakaamini ni kweli huyu jamaa ameondoka, na viongozi wengi wa Simba walikuwa wameumia kuondoka kwa mchezaji huyo kwa sababu ameleta manufaa makubwa sana ndani ya Simba. Simba ikififia, yeye anakuja kuinua, analeta matumaini, anaweza akafanya mchango mtu mwingine, lakini yeye alionyesha effort kidogo, wengine wakazinduka, kumbe tunapaswa sasa hivi tufanye hivi. Kwa hiyo alichoongea mzee wetu Azim Dewji ni sahihi kabisa. Tamaa ya pesa imemfanya jina lake kupoteza thamani.
Anakwambia ndani ya Simba Chama alikuwa kama mfalme, lakini huko alikoenda amekwambia huko alipokwenda ufalme umekata, umebakia utopoloni.
Kabisa.
Aliachukua utopoloni. Unajua Azim ni mmoja kati ya watu ambao wana heshima kubwa ndani ya Simba, aliyekuwa mwekezaji wa Simba.
Ndio.
Anakwambia kwamba Simba kaache heshima kafuata utopoloni. Sasa sijui utopoloni alikuwa anamaanisha kitu gani?
Hasa kama tunavyoona majina yao ya utani, Utopolo, kwamba wanajua wale wanafika sehemu wanashindwa kupambana na kupambania. Japo Yanga wana sifa moja ya kufika mbele. Yale mafanikio ambayo wamefika mbele mpaka fainali, yalikuwa kuna watu wa Simba walikuja pale, wakina Senzo, wengine baadhi ya watu waliingia ndani ya Yanga, ndio maana tukaiona Yanga imefika fainali. Hivi sasa wale watu hawapo, wameenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Umeiona Yanga imefika sehemu gani? Hamna sehemu yote kubwa ambayo imefika. Kwa hiyo wakubali wakatae kwamba Simba ni mtu ambaye amejiweka sana kiinternational kutafuta jina, lakini anataka mpira ubadilike, na yeye ndo amebadilisha mpira wa sasa hivi ambao unauona. Kwa hiyo kwa Chama amefeli kwa asilimia kubwa, kwa sababu alijua sehemu ile ni sahihi, kumbe kuna watu walikuwa wanaifanya ile sehemu ili iwe sahihi.
Kwa hiyo ufalme wa Chama sasa hivi haupo na Yanga haompi thamani Chama ile ambayo alikuwa anastahili.
Hauwezi kuwepo. Yani Chama ukiniwekea Chama na Faisal yupo Azam, lakini bado watu wa Yanga wanatamani Faisal arudi. Kama leo watu wa Simba wanatamani Chama arudi aongeze kitu kidogo,
Hivyo watu wa Simba kwa wanatamani Chama arudi. Watu wa Simba ambao Chama anaondoka ndani ya Simba wanakuambia kwamba umri umeshaenda, umeshamtupa mkono.
wanatamani warudi.
Kweli sasa hivi utaambia kweli watu wa Simba waambie Chama arejee, watakubali? Wakiona wao wenyewe wanaamini kabisa kwamba sasa hivi wana vijana wadogo wenye kasi. Sio shida kujua mpira tu, shida ni kasi pia. Waambie leo Chama anarejea Simba, watakubali kweli ndugu yangu?
Nikutolee mfano, kwa mfano mchezaji kama Fabrice Ngoma si mchezaji ambaye ana mbio wala ana spidi, na tulimuona katika mechi ya mwisho ambayo walipata sare 1-1 kule Angola, kukimbizana tu na mtu mmoja, ile ilikuwa ni space ya goli kwa watu ambao wenye spidi, alishindwa. Kwa hiyo ana spidi, lakini kwenye pasi za mwisho yeye ndo kocha anamtegemea sana. Leo angekuwepo Mwamba Lusaka, John Charles Ahoua, usingemuona wana Simba wanamlalamikia makosa yake, angekuwa anaonekana perfect sana. Mfano mzuri alikuwepo pale Yanga, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Faisal Salum. Aziz Ki, watu walikuwa wanamuona bora sana. Kutokana na nini? Faisal anamfichia makosa. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye anasawazisha makosa ya mtu fulani ili mradi timu ionekane wote wazuri, lakini hapana, kila mchezaji ana mapungufu kama ilivyo kwa binadamu. Kwa hiyo ndani ya Simba imekosekana mtu wa kuficha madhaifu ya watu wa mbele. Kwa hiyo Clatous Chota Chama anaifahamu Simba, anafahamu falsafa za Simba. Kwa hiyo nadhani kwa kocha Fadlu Davids hata akimuona yule mchezaji nadhani atampa kipaumbele sana, tena wachezaji namba 10 wawili. Tunamuona Mpanzu sio mtu ambaye anaweza akaficha makosa ya John Charles Ahoua, lakini yeye anaweza tu kumuonyesha kwamba sasa hivi tunabidi tufanye hivi, sio kuficha makosa. Lakini kwa mtu kama Chama anaweza kufanya hivyo vitu, anaweza akaficha makosa ya mchezaji fulani. Kwa hiyo ndio maana unaona mbio ni kweli watu walikuwa wanaimba kwamba huyu ataenda, huyu ataenda Simba, ataenda Simba, lakini mpaka leo nakwambia hizi, nataka niwaambie tu Faisal anaweza akageuka timu ya wananchi. Yaani yeye ni mwananchi kweli kweli, yeye ndo anaweza akawafichia makosa wakina Aziz Ki, wakina Pacome.
Kwa hiyo Faisal anaweza akaenda Yanga na Chama akarudi Simba. Na Chama kurudi Simba sio kwamba anakuja kurudi Simba, wataka useme kwamba Chama kurudi Simba sio kama anarudi tena kucheza soka la ushindani, hapana, anakuja kwa ajili ya kutafuta heshima ambayo kwa mapenzi yake anataka imalizie heshima yake.
Anaweza hayo mambo yanaenda
Yaani heshima anataka itafutie ndani ya Simba, imalizie ndani ya Simba.
kabisa. Kama ilivyokuwa kwa mchezaji mkubwa wa dunia Cristiano Ronaldo, anakuambia endapo akifikisha magoli 1000 anatamani kurudi klabu yake ya Real Madrid, umeona, astafie pale hata akicheza mechi moja. Kwa hiyo hiyo zote ni heshima mtu anatafuta kwamba ile klabu ilinipa heshima. Kwa Clatous Chota Chama, jambo aliloliomba ni sahihi, kupeleka barua kwa mkurugenzi na bosi wa Simba Sports Club na mdhamini MO Dewji. Anahitajika arudi, wamfikirie. Mimi naomba wamkubalie wazo lake kurudi ndani ya klabu ya Simba ili kuona Simba.
Wanakuambia kijana alivimba kichwa. Kujiona yeye ni mkubwa kuliko timu. Sasa linalompata linampata makubwa sasa hivi. Alivimba kichwa Mwamba Lusaka. Sasa hivi mambo yanamwendea vibaya katika timu ya wananchi. Hapewi heshima yake ile ambayo wengi walikuwa wanamzungumzia Mwamba Lusaka. Hapewi thamani ile ambayo wengi walikuwa wanaitarajia ndani ya Young Africans.
Ndani ya Young Africans hapati nafasi mara nyingi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Tumeona anaingizwa kama mchezaji wa akiba, lakini dakika za mwisho mpira unaenda mwishoni, Chama ndo anaingizwa. Kwa hiyo hiyo inaeleza moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinampa mawazo mengi sana Mwamba Lusaka, na mpaka sasa hivi inaelezwa ya kwamba Mwamba Lusaka hana furaha kabisa katika timu ya wananchi, na ndio maana hayo yote yanazuka. Chuma hakina furaha,
Kabisa. Hawezi kuwa na furaha katika klabu ambaye hajapewa nafasi kubwa, jina lake haliimbwi sana na umri wake unashindwa kufanya mambo makubwa kutokana na Yanga mpira wao, falsafa yao kuja nayo ni mpira wa kasi zaidi kuliko kucheza na kutafuta space za maeneo kama ilivyo Simba. Simba yeye anakutafutia matokeo, hata akipata goli moja tu inatosha, ili mradi inamfikisha sehemu fulani. Hayo masuala mengine utajua wewe. Lakini Yanga yeye anataka heshima na trendi muda wote, lakini sio kutafuta heshima ya muda mrefu.
sio kutafuta heshima ya muda mrefu. Bwana kubwa ndio hiyo, Mwamba Lusaka kupeleka barua ya kuomba kwa mwekezaji wa Simba na tajiri Mohamed Dewji. Kuna uwezekano ya kwamba kijana ameamua kupiga magoti kwa tajiri na kumwambia bwana tajiri, pamoja na yote, nimecheza Simba kwa mafanikio, nimecheza Simba kwa matumaini makubwa na kwa nyakati zote za furaha na shida, lakini pia mimi ni mnyama na mashabiki wengi wa Simba wananikubali. Kwa hiyo naomba nije soka langu katika nchi ya Tanzania nije kulimalizia katika timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa tusubiri tuone kitakachofunguliwa kusomwa katika barua hiyo, nadhani tutakuletea hapa kipi ambacho kimejiri. Kubwa zaidi, mashabiki wazidi kukaa na sisi, nadhani mengi zaidi yatajiri.
Watu walikuwa waamini, nadhani wameona hili swala limezungumziwa hadi na Azim Dewji. Hili swala lipo serious kwamba Clatous Chota Chama ameandika barua ya kuomba kuondoka ndani ya Yanga, lakini pia ameandika barua ya kuomba kurudi ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kaa na sisi upate updating za ndani zaidi.
Asante.